Na gavana mwenyeji Mheshimiwa Lee Kinyanjui na magavana wote ambao wamefika hapa. Mimi naitwa Edwin Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM. Nimesikia Gavana Lee Kinyanjui akisema watu wa Mount Kenya wamezoea kutongozwa, kwa hivyo wako mahali pagumu sana. Wamezoea kutongoza, sasa wako mahali pagumu kwa sababu lazima watongozwe. Hata sisi Mheshimiwa Waiguru, nataka kuhakikishia tuko mahali pagumu. Watu ya ODM tumezoea kutongoza kwa sauti ya juu. Unasema kama unanipea nipee, kama hutaki waache. Lakini saa hii lazima tuongee kwa kipole, si ndio? So sisi sote tuko pahali pagumu. But Mheshimiwa Waiguru, trust me when I tell you that we can also whisper in very low tones as ODM, although you are used to us shouting. I want to reiterate here, Your Excellency, that when you came back from the handshake, I remember very well that you called us as the leaders of a party. We didn't believe what we were seeing on TV because we were dug in our positions after the elections. And you told us that a leader must lead, that sometimes it is for you to give direction to your people. For those of us who were dug in, they told us this is the way to go na inawezekana. I am very proud of ODM, but for the past 3 years, we have lived to see the handshake reach where it has reached today, and that it will take the natural next step. I was very happy to read the statement from my counterpart in Jubilee, Honorable Tuju, today, that now we are going to take the next step to now formalize the relationship between our two political parties. And Mheshimiwa Kamanda from Nairobi, Mheshimiwa Shebesh from Nairobi, she knows we campaigned against them in Nairobi. If you take the votes that Honorable Shebesh got and the votes that Honorable Passaris got, they were almost 2 million votes. So I don't think that in Nairobi there will be a contest once we finalize our agreement, Mheshimiwa Shebesh. Yes. Here in Nakuru, Mheshimiwa Lee Kinyanjui, I can guarantee you that once this kina Palanga, kina Kering are supporting you for your re-election, hapa hakutakuwa na uchaguzi. Sio kitu imeisha. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much.
Asante sana Mheshimiwa Sifuna. Anayefuata ni Mheshimiwa James Opiyo Wandayi. James Opiyo Wandayi ni mbunge wa Ugunja constituency na yeye ndio chairman ya Public Accounts Committee huko bunge.
Your